Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine cha Tanzania Yetu. Siku ya leo tukitokea eneo hili la Ubungo Kibangu, kata ya Makuburi katika wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, mwanamke mwenzetu, dada yetu, jirani yetu, mzazi mwenzetu, mlezi mwenzetu, jirani yetu, mama yetu, kiongozi mwenzetu ambaye ana jambo lake la kuzungumza nasi. Lakini kabla hatujajiunga naye, nikukumbushe mpenzi mtazamaji, namba ya simu inayopita katika runinga yako ni namba ya kutoa maoni. Tafadhali usipige simu, utakuwa unazuia simu nyingine za muhimu ambazo ni za watu ambao wana matatizo ya kutokuandika, hawawezi kuona niseme. Lakini vile vile haturuhusu kupokea simu kwa sababu hatuwezi kuongea kwa muda mrefu, kuna message nyingi sana zinaingia kutoka kwa Watanzania. Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Tanzania Yetu kinaendelea kusisitiza wale wanaochangiwa na Watanzania. Hakuna gharama yoyote mnayotakiwa kumlipa ajenti yoyote yule. Kumetokea matapeli wengi sana wakisema kwamba umeshafanyiwa kipindi, basi tumetumwa na HoyceTemu ututumie kwenye simu hii kiasi fulani cha pesa. Sisi hatuchaji chochote kile. Na wale mnaotutafuta, mnaotuma ujumbe, msidanganywe na matapeli vile vile. Sisi hatuchaji hata sumni katika kutafuta habari ya Mtanzania yoyote yule popote pale. Hakuna gharama yoyote. Gharama yako ni kuandika ujumbe na useme ulipo, na sisi tutakapopata nafasi tutakuja kukufanyia kipindi bure kabisa. Na pesa zote unazochangiwa ni kwa ajili ya shida uliyoomba na sio malipo yoyote yale. Tafadhali zingatia hilo. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda kujiunga sasa na dada yetu huyu, mama yetu ambaye atatuambia jina lake na eneo hili la Ubungo Makuburi ameishi kwa muda gani. Ujitambulishe tafadhali.
Kwa majina naitwa Salma Wage, mkazi wa Ubungo Kibangu
Umeishi hapa kwa muda gani?
tangu mwaka 90.
Mwaka 90. Wewe ni mama wa watoto wangapi na familia yako inaishi hapa?
Mi ni mama wa watoto wawili na familia yangu kwa sasa hivi kutokana na matatizo yangu imebidi watoto wangu pia niishi nao hapa.
Umesema matatizo yako, Watanzania wanakusikiliza, ni matatizo gani na yalianzaje?
Matatizo yangu ya maradhi yalianza mwaka 2006. Nilianza kuumwa kidogo kidogo, lakini sio kidogo kidogo. Nikisema kidogo kidogo nitakuwa nakosea au nitakuwa. Nilianza maumivu makali sana kwenye viungo, kila ninapokaa, kila ninapolala, kila ninapotembea, maumivu makali sana ya viungo. Basi yani hiyo hali ilivyonitokea, nikajaribu sana kuhangaika kutafuta matibabu kwenye mahospitali tofauti tofauti. Kila nikienda nikipima, naonekana sina matatizo yoyote. Kubwa nashauriwa kula vizuri na kula vitamin, kunywa maji mengi, yani nijaribu kula vizuri sana sana mboga, matunda, maji mengi, kwa sababu sionekani kama na matatizo.
Na ulikuwa unafanya hivyo?
Nilikuwa nafanya hivyo. Na hospitali nyingi tu nimekwenda.
Hebu tutajie hospitali chache ambazo ulienda.
Nilienda Amana, nilienda Mnazi Mmoja. Kwenye kipindi hicho 2006 hiyo hali ilivyonitokea, sababu maumivu yake yalikuwa makali sana kiasi ambacho mpaka nilikuwa nachanganyikiwa, kwa sababu alikuja hafla, hayakuja ni taratibu, yalikuja kwa nguvu, ambapo hata kusimama nilikuwa siwezi, yani hata sielewi sijui kitu gani. Basi nikaanza kukimbizana na hospitali. Nikaenda hospitali mpaka ya, nakumbuka kuna mdogo wangu pia alikuwa anafanya kazi railway, alikuwa anaitwa Mwanaharusi Wage. Nilienda mpaka hospitali kwake, nikapima kwake, kwa sababu alikuwa dokta pale. Nikapima pale kama mara mbili au mara tatu. Kila nikipima sionekani na kitu.
Baada ya kuzunguka ndo niliamua kwenda pale kwa mdogo wangu hospitali ya Relo ambayo ilikuwa pale Nkrumah. Nimepima pale kama mara mbili au mara tatu, sikuonekana na kitu. Basi sikuonekana na kitu, kwa hiyo nikaona sasa hapa hii hali ishakuwa nyingine. Kwa hiyo nikaona pia bora nitumie tiba mbadala.
Mwaka gani sasa ulianza tiba mbadala? Tuseme 2006 kama unakumbuka.
Haikuchukua muda mrefu kwa sababu maumivu yake yalikuwa makali. Kwa hiyo kwa sababu na mimi nilikuwa mtu ambaye mwenye shughuli zangu, mjasiriamali, alafu tena kitu kama hicho kitokea maradhi, mtu yoyote maradhi akikupata unategemea upate nafuu haraka. Kwa hiyo sasa mimi maumivu yalivyokuwa yamenitokea vile, kwa sababu kwenye viungo vyote vinaniuma, alafu dalili za kila saa unasikia kuchemkwa, kama mwili unachemka unasikia kama homa, lakini inakuwa kwa ndani, lakini sio homa. Ukipima malaria hauna malaria, yani hauna chochote, lakini mwili unachemka na viungo vina maumivu makali sana. Kwa hiyo sasa na mimi mtu ambaye nilikuwa nahangaika mwenyewe na shughuli zangu na ujasiriamali na nini, kitu ambacho nikawa najitahidi sana labda kuhangaika huku na huku ili nipate nafuu haraka. Kumbe mimi nilivyokuwa najitahidi, kumbe ilikuwa sivyo. Hoyce. Nilikuwa na nyumba mimi Kawe, niliuza. Nilikuwa na nyumba mimi Kawe, nimeuza pale kwa amani. Nilikuwa na kiwanja mimi Kibugumo. Nilikuwa na fight kwa ajili ya afya yangu. Nilikuwa nasema vitu vyangu ndio vitanisaidia. Vitu vangu ndio vitanirudisha katika maisha yangu. Vitu vangu ndio vitanisimamisha kwenye matatizo. Mara nyingi sikutaka kumsumbua mtu na sikutaka kumtegemea mtu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na vitu vyangu ambao nyumba na viwanja, lakini vote niliuza kwa kupigania afya yangu, lakini Mungu hakupenda. Mpaka sasa hivi niko kwenye wheelchair. Wakati wote inanitokea hiyo hali, nilikuwa natembea na gongo na maumivu yangu makali ya ajabu, yani makali ya ajabu, na hata sielewi, na hayapungui kila siku, kwa sababu mimi nikilala lazima nile dawa maumivu, nikiamka asubuhi kabla sijafanya chochote lazima nile dawa maumivu. Yani vidonge vya maumivu mimi ndo kawaida ya maisha yangu sasa hivi. Lazima nile hivyo vitu ndo nipate nafuu. Bila kula kidonge cha maumivu siwezi kupata nafuu. Na sipati nafuu, yani inakuwa kidogo tu afueni tu, lakini sio kama napata nafuu.
Pole sana, pole sana Dada Salma. Mtazamaji, kidogo hii inaumiza. Niseme kwa sababu dada huyu naongea naye kwangu ni kama mama yangu, na naomba ni declare interest. Ni mama ambaye nimemjua kwa zaidi ya miaka 23. Nilikuwa naishi na dada yangu Upanga, na alikuwa ameolewa na shemeji yangu, yani kaka wa aliyemuoa dada yangu. Kwa hiyo namjua. Na bahati nzuri, wakati nashiriki Miss Ilala nilishiriki urembo mwaka 99. Huyu dada ndo alisimamia mavazi yangu yote.
Tisa
Kuanzia nguo za kuvaa kwenye makambi mpaka anashinda Miss Tanzania. Kwa hiyo ninamjua, lakini mpaka amekuja kuumwa, mpaka kuja kupata habari yake imechukua labda zaidi ya miaka 10 kupata habari yake. Kwa kweli nasikitika kusikia anachokisema na hata hali ya nyumba niliyoikuta. Inasikitisha, inasikitisha. Huyu sio dada Salma niliyekuwa namjua, lakini ndio hivyo mambo ya Mungu tena magonjwa haya. Tuko hapa sasa kusaidia kuangalia tunampeleka wapi. Dada Salma, Ka Richard yuko wapi ambaye alikuwa mume wako?
amefariki
Alifariki mwaka gani?
2017, 2017 mwezi wa 9,
Pole sana.
ilikuwa tarehe 2017 mwezi wa 9, ilikuwa tarehe 29.
Pole sana. Kwa hiyo sasa watoto wako hao wawili ndio wamebaki. Na najua mtoto wako mmoja alienda nje kwa ajili ya kujitafuta maisha, lakini nimemuona hapa leo.
Watoto ilibidi arudi kutokana na hali ilivyobadilika. Huyu wa kike alikuwa zake nje kujitafutia maisha, nikawa nimebaki na huyu wa kiume. Wakati huo ndo napambana na hali ya magonjwa. Kwa hiyo wa kiume ndo alikuwa ananisaidia kila kitu.
Kupika, kufua, kufanya kila kitu. Lakini wakati huo nilikuwa natembea na gongo, kwa hiyo hata kwenda chooni nilikuwa naweza kwenda mwenyewe. Lakini hali ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya na kubadilika, yani hakuna mabadiliko na hakuna matumaini. Nikamwambia na huyu wa kike naye bora arudi asaidiane na mwenzie, kwa sababu maisha huwezi jua kama pengine ndio maisha yangu ndio yanaishia hivi au ndio siku zangu zishakwisha.
Usikate tamaa Da Salma, usikate tamaa, usikate tamaa. We ni Muislamu, sio?
Naelewa.
Una swali eh? Mwamini sana Allah.
Naelewa
Na hata kukuweka hai mpaka leo ni kazi yake.
sana sana, kwa sababu ugonjwa tangu 2006 sasa hivi ni miaka 15. 15.
Nikuulize sasa, unajikimu vipi kimaisha?
Yani kama wanavyosema Mungu, kwa sababu kama wanavyosema namwamini Mungu, na katika kumwamini Mungu, Mungu ana mipango yake. Utajiri kuna watu wachache, lakini riziki na kila mtu. Oise, riziki na kila mtu. Mungu hamnyimi mtu riziki. Umeona eh? Kwa hiyo riziki ina njia nyingi. Ndugu, jamaa, marafiki, kila anayeguswa ambaye niko naye karibu nikimueleza, basi ananisaidia kwa namna moja na nyingine, kwa sababu kama tunavyosema hatutokuwa sawa katika maisha, lakini katika riziki wote tutapewa. Hakuna atakayekosa riziki katika hii ardhi ya Mungu. Tutakosa tu kufanana uwezo. Kwa hiyo naishi kwa kusaidiwa na hawa watoto. Sasa hawawezi kupata, yani hawawezi kuniacha mimi peke yangu, kwa sababu lazima wasaidiane. Ndio kama vile umeona hata kutoka hapa nje mpaka vijana umeona, maanake kwangu hawa ni vijana waliokuja nao ndio walionibeba. Siwezi, maanake siwezi, yani siwezi kusogea kabisa, siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi.
Kwa hiyo hali imebadilika taratibu taratibu mpaka sasa na inakwenda kubadili viungo.
Taratibu.
Naona hata miguu imekuwa,
Miguu imepinda, joint hapa magoti yamepinda.
unaweza unaturuhusu tuweze kutazama.
Unasemaga nimevaa nani?
Kwa hiyo hii unavaa inakusaidia kwenye nini?
Baridi, baridi. Napata baridi.
Baridi. Ulisha hata hospitali hujawahi kuambiwa kwamba una arthritis au nini?
Nishaambiwa, nilienda hospitali kwa Wachina.
Hata miguu hapa hailingani, kuna mguu mmoja mwembamba zaidi ya mwenzake. Pole sana. Kwa hiyo kukanyaga chini sasa hivi huwezi.
Siwezi.
Na ni kwa muda gani imekuwa hivi?
Tangu 2018.
Na ni kwa ni miaka miwili tu toka umeanza kuumwa.
Yaani kubadilika hali ya kukaa kwenye wheelchair.
Ya kushindwa tena kutembea.
Kutoweza kutembea kabisa.
Na huu mkono
Hii mikono sasa, hii mikono nayo pia imenani. Umeona mikono ilivyokaa.
na wanasema ni nini? Mkono umepinda kama mfupa unakuwa hivi.
Sasa nilienda hospitali kwa Korea. Katika kupima ndo wakanambia na arthritis na ya muda mrefu sana wanasema.
Na wamekupa dawa.
Natumia dawa zao, wanasema muda mrefu sana. So na mikono imebadilika.
Na gharama ya dawa ikoje?
Kila mwezi natumia dawa 150,000. Lakini bila mazoezi, kwa sababu pia wanafanya na mazoezi.
Una bima?
Okay. Sina bima. Bima sina.
Watanzania wanakutazama Da Salma. Kabla hujawaomba chochote kile, nakupa nafasi ya kusema neno moja. Sema neno moja na Watanzania ambalo ulikuwa una hamu ya kuzungumza kila siku ukikaa ndani miaka 10 na linakukera, liseme, alafu ukishalisema basi tuzungumze nao.
Mimi sina cha kusema zaidi, na kusema kwangu nasema kabla hujafa hujaumbika mwanadamu, na mwenzio akipita kwenye mitihani, wewe usinanii mitihani yake isiwe fimbo kwako kumchapia, kwa sababu unapopata mitihani kila mtu anaongea vyake. Unaona? Hata hivi hapa nataka kuomba msaada, lakini kuna mwingine anakwaza matatizo yako, anabeza, anasema kwani si ana watoto? Wewe si kuwa na watoto si sababu. Mungu anaweza akakupa watoto 100 lakini wote wakawa maskini au fukara.
Wewe ndio ukaona uwezo. Na mara nyingi tunaona hata katika maisha.